Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili katika taarifa ambazo zimeweza kutufikia muda huu bila kupepesa macho. Ya kwanza kabisa, deal done. Yes, deal done. YANGA Sports Club imenasa ile sign ya Adeyun Salehe kutoka JKT Tanzania. Adeyun Salehe anacheza nafasi ya mlinzi wa kushoto. Yes, kama ulikuwa hujui sasa acha nikujulishe tu kabisa, tayari Adeyun kesha sign mkataba wa kuichezea YANGA katika dirisha dogo ambalo linaendelea na ametoka kusign muda sio mrefu. Wakati wapo pia tunaendelea kukupatia zile taarifa zote kabisa. Wao walisema saa 5 kamili ya usiku wanaanza kutoa zile habari, lakini huku na huku kuna zile tetesi ambazo zinamhusu Niyonzima. Ndio, taarifa zingine zinamhusu Niyonzima ambazo zinaendelea ku make headline sana kila kona. Watu wanamzungumza kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa wa yeye kuweza kurejea katika kikosi cha YANGA ambacho kitakuja kumenyana sasa na Simba Sports Club katika ile mechi yao ya kwanza, sawa, siku ya tarehe 4. Lakini kwingineko pia Ditram Nchimbi, kama ulikuwa unafahamu kabisa kwamba Ditram Nchimbi kuna klabu ya Azam imesema kwamba imeshamalizana nao YANGA, kwa hiyo hakuna noma pale. Lakini polisi sasa ya Komana Nchimbi yaiambia YANGA hivi baada ya Azam kusema kuwa imemalizana na klabu ya YANGA kuhusu mshambuliaji Ditram Nchimbi hapo jana. Usajili wa mshambuliaji huo umechukua sura mpya baada ya klabu yake anayoichezea kwa mkopo Polisi Tanzania kusema kuwa bado inamtambua Nchimbi kama mchezaji wao mpaka msimu wa 2019-2020 utakapomalizika. Kaimu katibu mkuu na afisa habari wa klabu hiyo Frank Lukwaro akizungumza na waandishi wa habari hili amesema Azam waliwapa yule mchezaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja, yani alichukuliwa kwa mkopo wa mwaka mmoja, hivyo suala la wao kumalizana na YANGA ni hatua moja, hivyo YANGA wanapaswa kuja mezani kwa ajili ya kumalizana na Polisi Tanzania kwa kuwa bado ni mtumishi wao kwa mujibu wa taratibu za usajili wa mchezaji kwa njia ya mkopo. Aha. Nini maoni yako juu ya hili ambalo linazungumzwa? Hakikisha na subscribe YouTube channel yetu na tunaendelea kuwa pamoja ili uendelee kupata updates zote ambazo zinaendelea kutokea muda huu popote ambapo wewe ulipo. Utakapobonyeza alama ya kengele pia itakuwa ni rahisi sana kwako wewe kuweza kupata notification ili basi uweze kuwa wa kwanza kuwa unapata habari zetu. Lakini kubwa kabisa ni mchezaji beki wa Coastal Union Adeyun Saleh amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia YANGA Sports Club. Simba inatokea wapi jamani? YANGA Sports Club. Adeyun ambaye ni beki wa kushoto aliwahi kuvitumikia vilabu mbalimbali vikiwemo Simba Sports Club, JKT Tanzania na vingine. Kwa rasmi kabisa sasa time hapa ni mali ya YANGA. Karibu na asante.